بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها، نسمى ukiambiwa wewe, فإذا قيل لك, pindi ukiambiwa wewe, yani ukiulizwa wewe, mal usulu thalathatu, ni ipi misingi mitatu, allati ambayo yajibu ala al-insani ma'rifatuha, inapasa kwa mtu kuijua. Faqul ma'rifatu al-abdi rabbahu, sema ni kumjua mja Mola wake. Ma'rifatu al-abdi rabbahu, ni kumjua mja Mola wake. Wa dinahu, na dini yake, wa nabiyahu Muhammada sallallahu alayhi wasallam, na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kumjua Allah tabarak wa taala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallama, pamoja na kujua dini ya Uislamu ni katika misingi mikuu ambayo kwa sababu hiyo Sheikh rahimahullahu taala ameitaja, ameitungia kitabu misingi hiyo, ameitungia kitabu maalum misingi hiyo. Na ukiangalia haya mambo matatu yaliyotajwa hapa ndiyo maswali ambayo ataulizwa mja pale atakapowekwa kwenye kabri yake. Yeyote katika sisi atakayekufa na wale ambao tayari washatangulia kufa na watakaofuatia kufa, watakapoingizwa kwenye makaburi yao wataulizwa maswali haya makuu matatu ambayo ni maswali ya msingi kabisa kuhusu Allah tabarak wa taala. Kwa maana mtu ataulizwa man rabbuk, man rabbuk, ni nani Mola wako, wama dinuk, na ni ipi dini yako, wa man nabiyuka, na ni nani mtume wako. Utaulizwa maswali haya. Maswali haya utayajibu kwa vile ulivyoishi hapa duniani. Kama uliishi kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na ukamtumikia yeye subhana, basi utajibu hivyo. Kama uliishi katika maisha ya dini, kwa maana ya kwamba wewe ulikuwa ukifuata maamrisho na ukiacha yaliyokatazwa, ukaishi katika misingi ya ibada na misingi ya sawasawa, kuitumikia dini, basi utajibu dini yako ni ipi kwa vile ulivyoishi. Kama wewe ni abdu dinari, utasema mtumwa wa kuabudu pesa na mambo ya kilimwengu, pia utajibu hivyo. Kama dini yako ni akili yako, pia utaeleza. Kadhalika utaulizwa kuhusiana na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unasemaje kuhusu mtu huyu? Je, ulimfuata? Ulifuata mafunzo yake? Unamjuaje wewe? Mnafiki hataweza kujibu swali lolote katika haya yaliyoulizwa hapo, bali atasema tu ha ha la adri sami'tu an-nasa yaquluna shay'an faqultu. Atasema tu ha ha, mimi sijui, mimi nimesikia tu watu wakisema kitu na mimi nikawa nasema tu. Kwa hiyo mnafiki hataweza kuongoka katika kujibu maswali haya. Kadhalika wale mafusaka waliodumu katika ufasiki wao wakawa hawakuishi katika maisha ya Uislamu. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah was-salama, nasallallahu yuthabbitana fi dunya.